Hapa Ikungi Magharibi. Ndugu zangu wana Ikungi, mwaka 2020 mpaka 2025 wana CCM tulikuja kwako na ilani tukiahidi habari za elimu, tukiahidi habari za maji, tukiahidi habari za afya, habari za miundombinu, habari za umeme, habari za diplomasia, maana hapa mnaye Kingu bingwa kabisa wa siasa za kimataifa. Ndugu zangu wana Ikungi, tumefanya kazi vizuri kwenye ilani hii ambayo tunaimaliza mwaka huu, na ninyi mmeona mabadiliko kwenye kila sekta. Ziko sekta dhahiri hazikuwepo kwenye ilani iliyopita. Mwana Ikungi Magharibi, mwana Singida, leo nataka nikwambie yale unayoyatamani yawe hapa Ikungi, yawe hapa Singida, yamo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Tuanze na elimu la afya. Tuanze na eneo la afya. Ndugu zangu wana Ikungi Magharibi, nyinyi mnazo kata 15. Hapa kata 6 zina vituo vya afya. Tunataka vituo vya afya. Kata 7 zina vituo vya afya. Tunataka vituo vya afya kwenye kata zilizosalia ngapi? Ngapi? Kata 8. Mwana Ikungi Magharibi, ninyi mpo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuongezea vituo vya afya kwenye kata ambazo hazina. Hebu sema tumo. Hebu sema tumo. CCM oye! Tukisema ni Chama cha Mapinduzi pekee chenye uwezo wa kuwaletea maendeleo wana Ikungi, tunasema kwa uhakika kwa sababu mifano tunayo. Hapa leo tuko kwenye kata yetu ya Sepuka. Kata yetu ya Sepuka inacho kituo cha afya? Haina. Tukisema kwenye kata zingine tutaleta vituo vya afya, tuamini sisi ndio wenye ilani na kwenye ilani mpo. CCM oye! Eneo la elimu. Kwenye eneo la elimu, ndugu zangu, tumefanya vizuri. Kwenye kata zenu mmeona shule zikijengwa, lakini sasa baada ya kujengwa shule mmeona madarasa yanapendeza, walimu wanaendelea kuajiriwa na serikali hii. Ndio maana tunamleta kwako Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba huyu ndiye pekee anayekujali mwana Ikungi Magharibi, huyu ndiye pekee anayewajali wana Singida. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi hapa Ikungi, hapa Ikungi Magharibi, huko mwanzo hatukuwa na umeme kwenye kila kijiji. Tunapozungumza sasa eneo la nishati, umeme umeshafika kila kijiji. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunafahamu sisi CCM, kwa sababu ndio tulioleta umeme kwenye kila kijiji, tunatambua sio kila kitongoji kimepata umeme. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 inazungumza kuhusu kila kitongoji kupata umeme, kila kaya inayohitaji umeme kupata umeme. Una wasiwasi na sisi mwana Ikungi Magharibi? Tukisema tutaufikisha umeme kwenye kitongoji chako, usiwe na wasiwasi na sisi, kwa sababu sisi ndio tulioleta umeme kwenye hicho kijiji. Tunatambua vitongoji ambavyo havina mpaka sasa. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, lakini hapa Ikungi, hapa Ikungi Magharibi, nafahamu tunayo changamoto ya maji. Mwana Ikungi, kwa kata zetu zote sisi ndio wenye taarifa ya hizo changamoto. Kama tumeweza kufanyia kazi eneo la elimu, kama tumeweza kufanyia kazi kwenye eneo la afya, na sasa nakwambia vituo vya afya vitakuja kwenye kata ambazo bado, tuamini sisi ndio wenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ina uwezo wa kutekelezeka. Na Dr. Samia ameahidi maji kwenye kata zetu za Ikungi Magharibi. Makofi kwa Dr. Samia. Sasa najua kuna eneo pia la miundombinu. Tunatamani madaraja yetu yatuunganishe kata kwa kata huko kwenye mito iliyopita.
Lakini tunatamani lami pia ipite. Wacha hii barabara kuu, si mmeona jamani, imeshaanza kujengwa ya kuja huku Sepuka, au hamjaona? Mmeona hamjaona? Sasa kama hiyo ikishakamilika, nyie mnafikiri mbunge wenu huku Ikungi Magharibi atakuwa anazungumza habari gani? Si habari ya kuunganisha Sepuka na kata nyingine, kata nyingine na nyingine. CCM oye! CCM oye! Sasa msiwe na wasiwasi ndugu zangu. Sasa hapa amesemwa na mengine na mengine na mengine, lakini jambo la dhahiri shahiri ni kwamba hakuna kiumbe yote kwa sasa hapa nchini anayeweza kushindana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi Wanaikungi Magharibi, sisi Wanaikungi lazima tukumbuke hisani tuliyotendewa, lazima tukumbuke kazi nzuri tuliyotendewa na rais. Lakini yeye anayajuaje mambo yetu Wanaikungi Magharibi? Anayajuaje mambo yetu Wanaikungi? Anayajuaje mambo yetu Wanasingida? Anayajua kupitia wabunge. Na hapa Ikungi Magharibi, anayepeleka hoja zetu za afya, anayepeleka hoja zetu za umeme, anayepeleka hoja zetu za barabara, anayepeleka hoja zetu za maji, anayepeleka hoja za elimu ni Elibariki Kingu. Na anapoeleweka ndio maendeleo yanakuja huku. Nyie si mnajua nchi hii kubwa jamani. Mimi mwenyewe si mmeambiwa nagombea huko. Hata mimi mwenyewe kule kwangu huwa nadai vituo vya afya. Sasa kwa nini viache kuja kule vije huku? Kwa sababu ya ushawishi wa yule mliye naye. CCM oye! Elibariki Kingu oye! Sasa ndugu zangu, sisi uzuri si watu wa maneno, sisi ni watu wa vitendo, na vitendo vinazungumza kuliko maneno. Baadhi ya mambo tumeshayakamilisha. Yako mambo Wanasingida mnayatarajia, yako mambo Wanaikungi mnayatarajia, yako mambo Wanaikungi Magharibi mnayatarajia, pia Wanasepuka ambao ndio wengi hapa mnayatarajia. Msiwe na wasiwasi, mbunge mnaye, tambeni naye, anapiga simu kwa Dr. Samia, Dr. Samia anampigia Mwigulu, Mwigulu oye, CCM oye. Asa wewe upigiwe simu na rais, hata hapa nyuma hapa, si unaona amekaa kwa kutulia. We mtu hapa afanye aone missed call ya rais, uone namna anavyokimbia. Yaani faster kwanza anasema mheshimiwa ndo nakimbia hapa, ngoja nikajifiche kwenye gari nipokee simu. Sasa huyu Kingu hana haja hata wakati mwingine wa kupiga simu, yeye anaandika message, rais anampigia. Sasa nani atakuja akueleze mambo gani hapa? Huyu ndio kiungo. Lakini yeye anaunganishaje? Si nimesema hapa kata 7 zina vituo vya afya, zingine hazina 8. Madiwani wale ndio wanaomkumbusha Kingu kwamba kata hii mheshimiwa, daraja hapa hakuna, hatujasikia swali la nyongeza bungeni ukisema kuhusu daraja hili. Kituo cha afya kwenye hii kata bado, mheshimiwa, wakumbushe wakati wa mjadala wa bajeti. Oktoba 29 tunatiki kwa rais, tunatiki kwa Kingu, tunatiki kwa madiwani waliosimamishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunasema waliosimamishwa na Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu hawa ndio walioungana kwenye mstari mmoja. CCM oye! Kwa hivyo niwaombe sana Wanaikungi Magharibi, niwaombe sana Wanaikungi, siku ya tarehe 29 mwezi Oktoba tusisikilize maneno ya mtu amepita bila kupingwa.